Yes.
Because in some polling station, you will find the women rep position or the MP has 500 ballots, but the governor has only 200 ballots, meaning somebody was given the papers at night.
Yes.
So either the Jubilee Party comes clean on this matter, but there is no election in Kirinyaga. And I am calling all my supporters, all my supporters to stand with us firmly and tell the Jubilee Party that we will not accept a sham election.
Yes.
Katika kaunti ya Kirinyaga wanataka mchujo huo kufutiliwa mbali, na pia taarifa ambazo zimetoka katika chama cha Jubilee ni kwamba mchujo umefutiliwa mbali katika kaunti ya Bomet ambako kumeshuhudiwa vurugu hii leo na taharuki imeshuhudiwa pakubwa katika kaunti ya Bomet ambako wengi walitaka shughuli hiyo ifutiliwe mbali kutokana na kutowasilishwa kwa vijikaratasi vya kupiga kura ambavyo vilikuwa vya kutosha. Hizi ni picha za zile tulizipata kutoka kaunti ya Bomet.